To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Ndugu zangu watazamaji, jambo la kwanza napenda kuwapa salamu za MD Mombasa Water Bwana Farah. Ilikuwa awe na sisi hapa ili aweze kuwaelezea nyinyi watazamaji wetu wapendwa pamoja na wakazi wa eneo hili la Khayam kuhusu kadhia ile ambayo tuliangazia jana, nao ni kadhia ya mapaipu ya choo kufurika maji ya choo mpaka maji kama yale machafu yakawa yenye kuwaathiri mandugu zetu walioko ndani ya majumba na hata wale ambao wanaotembea katika mabarabara. Lakini kwa njia moja au nyingine hakuweza yeye kuwa na sisi hapa, ndipo maana akanipa salamu zenu na akanipatia dada yetu huyu Bi Mariam ambaye yeye ni mmoja katika wafanyikazi wa ofisi yake. Bi Mariam, labda mimi kama Abu Shuraim nataka kujua tu sababu haswa ambayo kwamba imeweza kupelekea mtaa kama huu mashimo yake yaweze kufurika. Sababu haswa ni nini? Karibu na mdomo.
Sawa, asante. Kwa sasa pipe ambazo zinapitisha siwa ni pipe ambazo zimekuwa kwa muda mrefu tangu enzi za ukoloni. Ni pipe ambazo ni pipe za simiti, na sasa hivi kutegemea na teknolojia zinazoendelea pipe zinazotumika ni za plastiki. Sasa kwa sababu ya muda, kwa sababu ya hali ya anga ya Mombasa na joto, pipe hizi huwa zinazeeka, zina collapse. Sasa kuna section ambazo huwa zina blockage, ndio maana zinaingia mchanga, pipe hazipeleki sewage. Sasa ile hali ambayo inaonekana Hayam, line ya Hayam ndio inakuja mpaka inapita barabarani Marikiti, inaingia na hii barabara ya kwa kuku ikienda mbele. Sasa hii section kuna mahali imeharibika, kwengine ilikuwa imecollapse, na kwa sasa wiki mbili tumekuwa tukifanya kazi hapa mnapoiona, tumekuwa tukibadilisha zile pipe za zamani kwa pipe mpya. Kuna watu waliokuja wakalalamika, tukaelewa ile hali ya Hayam na ndio tukaanza hiyo kazi. Na hata kuanzia sasa hii kazi tunataka iwe ikifanywa asubuhi na kwengine iwe ikifanywa jioni. Wakazi wataona, na tunang'ang'ana ili kuhakikisha iende haraka na kule hali iishe kwa vile.
Nasema hakuna njia nyingine ya kuifanya hii kazi iende spidi zaidi kwa sababu tunaona inakwenda slowly sana. Hata ulivyosema ni kuwa mtafanya asubuhi na jioni, sio? Lakini tunaona bado vile ilivyo ni kuwa na kule hali ni mbaya. Lao kama ingelikuwa labda hali si mbaya kidogo, naona ingelikuwa haina shida hivyo, lakini kwa sababu kule ni hali ni mbaya, vyoo vimejaa kwenye majumba, manake niliingia nikaona mimi. Sasa sijui kuna njia nyingine ambayo kwamba mnaweza kuitumia ili iende spidi zaidi.
Asante. Mbinu nyingine huwa ni kutumia machine zile excavator. Lakini sasa excavator kwa sehemu kama hii ni hatari kidogo, kwa sababu mchanga huu ni mchanga wa sukari, haiwezi stahimili ile uzito wa excavator. Kwa hivyo pia na vile kuna maduka hapa yanayoendelea, kuna nyumba, kuna line za stima, ndio sasa kuna sehemu zingine inabidi mweke watu. Sasa vile tuliona inaenda polepole, ndio hiyo tukaamua kuwa tutaweka watu mchana na tuweke watu usiku wa kuendelea shift ya asubuhi na shift ya usiku ili kuharakisha kazi. Lakini kwa wote ambao wameathirika tunawaomba msamaha, lakini tunang'ang'ana bado.
Na kwa niaba ya MD Mombasa Water, Bwana Farah, ni kwa pia naye amewaomba msamaha ndugu zangu watazamaji nyote, kwa sababu jambo hili halikuwaathiri tu wanakijiji au wakaazi wa Hayam, bali limewaathiri watu wote, kwa sababu jambo la hatari Likimpata mtu yote ndio limekupata wewe, ndivyo tulivyofundishwa na Uislamu. Kwa hivyo anawaomba msamaha, lakini pia kwa upande wangu nitaiomba idara hii ya Mombasa Water ili mujaribu kufanya juhudi zaidi, kwa sababu hali si hali katika maeneo kama haya kuhusu tatizo kama hili.
Mimi kama balozi wa hapa Chicken Slaughterhouse, wallahi mpande mwingine tunafurahikia, mpande mwingine tunaona go slow. Basi swala langu muhimu sana ni kuwa baada ya kumalizwa hizi kabro zitaregeshwa ama ndio vipi? Mimi swali langu tu ni hilo, maanake watu wengi wanishtakia juu ya hii. Kuna safari iliwekwa hapa, wakachimba wakawacha hivyo hivyo, tukatoa pesa mfukoni kwetu tukatia tukafinika pale na kifiniko na kuregesha mchanga kwa mashimo, tuliregesha tukatoa pesa zetu. Kwa hivyo mimi ningependelea, sijui kama na jambo ambalo ataliongezea kuhusu jambo hili.
Anasema hata mimi pia nilikuwa nimuulize swali kama hili kwa sababu tushaona katika maeneo ya Kibokoni kushafanyika jambo kama hili, kulitiwa kabro mpya, lakini baada ya muda mchache yakafukuliwa mashimo kwa sababu ya tatizo kama hili. Kulipomalizika zikaachwa hivyo hivyo mpaka leo. Hivi sasa kuna watu kibinafsi bohora ndio wanaotengeneza.
Asante. Nafasi ambayo ilifanyika Kibokoni kwanza ilikuwa ni nafasi ya project ambayo ilikuwa inafanyika na contractor. Kwa hivyo kwa ile barabara ya Ndia Kuu, kwa nini kabro zilirudishwa kwa haraka? Ni kwa sababu kulikuwa na malalamishi. Kwa hivyo hakukuwa na muda wa mchanga kudidimia vizuri. Na pale pia huwezi leta zile mashine zinazoitwa compactor kwa sababu nyumba hazina foundation. Ukitumia compactor pale nyumba zitaanza kukraki kwa sababu ni vitu ambavyo tumeshuhudia. Kwa sababu ya ile haraka ikabidi kabro zimerudishwa. Mchanga sasa ulipodidimia wenyewe kwa ule muda wake, ndio maana kabro zikarudi chini, lakini contractor alipatiwa instruction ya kurudi site. Hata ukiangalia barabara ya Samburu Road, nafikiri sasa bado anaendelea na atakuwa anamaliza. Ndia Kuu pia ndo anaendelea na anamaliza. Kabla hapa tumefanya sehemu zingine, lakini hapa ambapo tunafanya kazi saa hii, hii ni kazi ya Mombasa Water Operation and Maintenance within the department. So hii ikimalizika, mchanga utarudishwa vile ulivyokuwa kwanza, alafu kabro zije zirudishwe. Baada ya hapo kuna chemba zile ambazo mnaona zishaanza kujengwa. Hii itajengwa iwekelewe cover ile inayofaa, na ile ya pili yake pia cover itabadilishwa kwa ile inayofaa. Hii ni kazi ya Mombasa Water na hatuwezi kuikimbia kwa sababu hata tunajulikana tuko wapi.
Sisi watu wa Khayamu tutatoa shukrani zetu sana sana kwa hawa wenzetu ambao waliosimama na sisi. Kwa hakika hili ni jambo zito sana, lakini tuwaombea na kila tukiswali tuwaombea Mungu ili hili jambo mulimalize kwa haraka, kwa sababu kwa hakika pale mtaani hivi sasa hakukaliki. Wacha sisi tuko nyumba za chini, mpaka walioko juu ya manyumba gorofa pia hawaishi, hawaketi kwa raha. Ushaona upepo pale unapokuja, yani alhasil nyumba zote pale. Kwa hivyo tuwaomba Bwana Fara na wenzako wote itume timu ya kisawasawa kama hivyo semavyo, mara mbili hata kama mara tatu ikiwezekaniwa, sisi tuko tayari kuwapa support ya security bila wasiwasi, maana tunao community policing hapa ambao hawana wasiwasi, watoto wetu tu, tunaona hata vitu vyao viweza kutizamwa bila wasiwasi. Insha Allah, Mwenyezi Mungu ajalie Abu Shuraim na timu yake, Mwenyezi Mungu ajalie watilie taufiki kwenye kazi zao, kwa sababu hii ni jambo muhimu sana. Ushaona, na miji yetu sisi ni miji ya Kiislamu, tahara ndio kitu muhimu sana ambacho sisi tusisitizwa. Ushaona, na alhamdulillah, alhamdulillah twashukuru, ushaona, twashukuru sana, lakini twaomba mzidi kutia effort. Sawa dadangu bwana, wahimize watu wako ofisini huko wazidi kutia effort, hata kama ni shifti tatu ikiwezekaniwa waje, na sisi tutawapa security. Hapa mtaani kuna polisi tuna commission community ile community ile sita na ambao wote wako very active watoto wetu. Sawa bwana, asante, shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.